This DJ is on fire. Fire.
1, 2.
Ate what?
Achana mchezo.
DJ Migo.
Achana mchezo. Hapa ni kwa komanda. Achana naye. Achana naye. Go down. Go down.
DJ Eustace.
Go down. Achana mchezo. Achana mchezo. Go down. Go down. Achana naye. Funga mdomo yako.
Leo nasikia poa bana, sijui ni nini, sijui ni nini. Yani leo nasikia.
Najua unasikia vibaya.
Mi vibaya.
Vibaya.
Nenda zako.
Nenda kwenyu.
Kwetu wapi?
Kibingoti. Najua unasikia vibaya.
Mi vibaya.
Vibaya. Najua unasikia vibaya.
Mi vibaya.
Vibaya.
Nenda zako.
Nenda.
Hey, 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 hey.
Najua unasikia vibaya.
Mi vibaya.
Vibaya.
Nenda zako.
Nenda kwenyu.
Kwetu wapi?
Kwa babako.
Uso marangi uko shua hauniseti.
DJ Eustace.
The Scratch Master.
Migo.
Niko na pesa kushinda babako. Kasikie vibaya uko kwenu. Kasikie vibaya uko kwenu. Kasikie vibaya uko kwenu. Kas baya baya uko kwenu. Kas baya uko kwenu. Kasikie vibaya uko kwenu. Kasikie vibaya uko kwenu. Kasikie vibaya uko kwenu. Kasikie vibaya uko kwenu.
DJ Eustace.
You better lose it up, I like you don't care. Another banger, another bang, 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 bang.
Mapenzi tu nimepagawa hamjui ya kila mara ananifanya silali, namuwaza yeye tu, anaiweka roho yangu juu, ana utoto tu, sema uzuri ananipaga asali, mimi nailamba tu, na penzi letu ni kama sumu, naulizi kama sumu, hata akinuna tunapendeza tuna naulizi kama sumu,
DJ Eustace.
Naulizi kama suma, hata akinuna bado napendeza mchuma, basi mwambeni nampenda.
DJ Migo.
Sawa sawa
Wagwan.
sawa sawa.
Right. Santa sana. Santa tena basi kumbe manze pale mpenzi mtizamaji. Zaidi tena basi kumbe ya sana manze. Mwanzo mwanzo. Wa filamu yetu manze pale vyama, filamu yetu manze pale vitambulikana na jina The Stone Cold. Wakora wako area zenyewe. Maskini pale basi kumbe ni akina mzae. Na already pale Kenothi akaabua pale aweze kuingia kwa kaunta angalie kuna endaje. Bahati mbaya ndiye huyu KK maskini manze pale vi jamaa hanaga shughuli mingi na hata hajuagi pale vi kama kuna wakora. Alirudani area zenyewe hizi. Niki kianuka ta mundu taraigua guoya. Te mundu taraigua guoya. Hebu ende uangalie pale monio kunaendaje. Kengarore. Wacha nikaangalie. Kwani manze pale vi kumbe ruga ni gani? Cheki. Ako hapa basi kumbe jamaa tabulika nena jina pale Mr. Stone. Ye mwenyewe manze pale vi ni miongoni mwa wenye nambo pale vi wako kona peka story. Oya! Manze hapa kuna customer kidogo. Wewe unapiga duru nini? Nikiwa uraugira obu. Ngoja kidogo. Monio ndiye alitumwa aende pale kumbe akaangalie. Maskini pale kunaenda namna gani watata? Iko sawa. Mtu anaweza pale kata ani akatafuna. Dada akwere rugitwo wega. Oguari. Wang'aragu abotige nyambe ndie.
Buy the damn thing,
Ndani ya irio na irio ni cia na irio ni cia nda. Gatige ĩno. He. We Kinuthia. He.
Son of a bitch!
Alvin.
Check it out.
Alvin ni mtu na ambaye pale kumbe anauzaga movie za DJ Migo ati shilingi 10.
Wololo yaye. Kidogo kaambua pale ni aje, enda uangalie. Alvin amepiga duru. Haya. Wa! Teithe tena chipo. Oya! Alvin inda. Wa! Maskini pale kumbe jamaa amejua vizuri kimeumana. Alvin! Oi! Kari. Muthemba ũrĩkũ wa mũndũ wĩ gũkũ? Huyu ni mnyama nambe pale yuko huku. Maskini. Tafadhali uone mtoto wangu, nyamaza. Mr. Kipale vile kumbe kujua kunaendaje. Ndirenda kumenya ũrĩa kũrathiĩ. Njamba rĩu yonire wega nĩ ũke ĩhithĩte. Ĩkĩganaga ũrĩa ĩkoragwo ĩ njũru. Kumbe Stone akajua vizuri eh. Oya! Nĩ ndagũthĩte mũkũrinũ handũ ataramu. Agĩthuria ngwacĩ ekũrĩte mboco. Ndĩ mũndũ mũru biũ kwanja kwanza. Inda. Kai. Nikindoria juice. Ameuliza nini jujui? Jujui na Kiswahili ama Kizungu inaitwa juice. Makuta. Papani alijipata pale kwa tomato. Maskini pale vijamaa. Mambo sasa makarao ndio hawa. Kumbe Stone akaweza kuhusika ni miongoni mwa wenye nabo pale vi walikuwa ni makarao. Noni wenye walikuwa pale mwezi mmoja hawezi akakaa bila pale kupigwa suspend. Kijana, unajua nini? Hiyo sio njia na jinsi ya kuweza kushika magaidi. Kidogo akaangalia akaona pale mdosi wake. Na huyu ndiye aliyekuwa yuamchukia sana. Wewe gũkũ kaba maubute wĩra, ndikwenda. Sitaki hiyo kazi. Oya, nginya mũcinga ndakuhe. Imagine. Brian na boss Wada. Stero kwenye kivumbi chetu basi kumbe jamaa na jina Mr. Stoner. Stone Cold. Kabisa basi kumbe una habari manze pale title ya kivumbi chetu basi kumbe ndugu dadangu kwantika msebiliji misaika. Na leo ni tarehe 14 mwezi wa 4, birthday ya DJ Migo kabisa. Basi kumbe hii ndio siku na yenye mamangu pale hivi kumbe akiwa kademdem alipata mtoto wake wa kwanza, yani kitinda mimba. Jamaa na mwenye pale huwaga anawafurahisha KK anasema ati mamangu alizaa wazimu, lakini sawa tu, ni sawa tu. Alright. Sherehe kwa unafaa tu pale basi kumbe mpenzi mtazamaji uliye ndani ya Kurubezi unatoa kitu kidogo, na mimi pale basi kumbe sasa nasikia vizuri, unaona? Yani imagine. Sawa. Hiki nacho ni kikosi kilichokuwa pale vi kumbe sasa pale vi kinatambulikana na jina The Brotherhood. The Brotherhood ni kikosi na ambacho kilikuwa pale basi kumbe ni cha mabikers. Hawa ni mawagaidi, mawazimu na ambao walikuwa pale basi kumbe abana tabua. Walikuwa pale basi kumbe wanauza madawa za kulevya, wanaua makarau, wanauza yani pale vi wanaua raia. Mwanzo walikuwa wanadesha basi kumbe serikali ni wao, hamna serikali nyingine isipokuwa tu wao wenyewe. Ala, na walikuwa ndio wameitishia serikali tena zaidi ya sana. Inda kawagoroka Kimani. Kimani amegoroka. Morris Maina ndio hiyo. Kimani wĩra waku ndikwenda na icera rĩaku ndakwĩra ceragai na ihĩrĩ cia rika rĩaku ndikoragwo ndĩ mũru. Wanaitagwo The Brotherhood. Hao basi kumbe mabeste. Alright. Kumbe kabisa ni kwamba kumbe wa sasa mabrotherhood ukasikia ni watu na ambao pale hawakuwa pia mtu yote basi kumbe heshima. Cheki. Upande wa pili kumbe kuna huyu gaidi alikuwa na uhusiano na manzi fulani. Akazaa mtoto. Pastor akasema shika tubiri wako. Alipigwa risasi. Mtoto wangu unasema ati ni tubiri. Haya, nawe ila noi. Yule jamaa akaweza kuwekwa pale kwa jela. Jaji akamhukumu manze miaka 45 in a state penitentiary.
State Penitentiary.
Wale magaidi wengine wakamwambia wewe jaji, rũciũ mathiko ni ma Saturday maku. Mazishi yako ni Saturday. Just imagine jaji anafuka mdosi wao miaka basi kumbe ngapi? 48. Yani na mitano. Na yeye anaambiwa mazishi yako ni saa tu. Kidogo hivi cheki mambo. Inta jaji ndiye huyu. Baada ya kumaliza kazi anaenda kuvua samaki, ni mvuvi hatari sana. Kimani ndiye huyu. Manga ile kegusia gĩbangi nyone ũgĩkua. Kugurumisha maskini yule jaji akadeti. Hawa ni magaidi na ambao abana tambua. Wao watubuagi. Jaji Warfield ameuawa. Mwenzetu ndiye huyu. Jua ni kwamba aliweza basi kumbe kupatiwa likizo ya lazima. Si ati ni kufutwa kazi, abana. Aliweza basi kumbe safari hivi kusimamishwa kazi. Anapika basi kumbe kitoweo, weka basi kumbe basi sneakers. Aha. Kisha na maana pale akachukua clips kabisa. Ungedhania anapika akule. Wacha uone maajabu. Mandizi Inta. Mayai. Weka pale kwanza ya jogoo mpaka na makorogosa. Weka ndani. Aha. Makorogosa ni zile pale nyumba za mayai. Zinaitagwa aje na nini? Kuna venye zinaitagwa na Kiswahili. Weka pilipili kiasi kwa umbali. Kisha kuangalia akaona Mr. Whipperton ameweza kudaisha pale basi kumbe yule kiongozi wa Mabikers venye alifungwa miaka 45, huo ni ujinga. Mwanzo jamaa alikuwa anafaa kuweza kufungwa kifo. Akaweka ile pale kubrenda, akaweka basi kumbe kwa kibakuli. Kumbe anakuwa na mjuzi. Mjuzi ni aina ya jagathi, ndiye huyo. Babara ikura, na yeye hajakula. Hii ndio mfugo yake. Ria wega, wikenere witurire. Na kimani utarenda kulia. Kawena minyo. Kwani uko na minyo? Hai bado. Hai kama huna minyoo, si ukule vizuri basi unone. Oya. Kidogo, we kwenda. He, ucio no garadi odi. Na niye mwana nyumba. Wacha uone pale wale wasa wa Nairobi wanakuja kulipisha mwenye nyumba nyumba yake ati alipe rent. Haya, wewe kwanza kula. Wikire. Niĩ ndiraria. Kidogo wenye walidunda ni wana FBI.
FBI.
Guy. Ate thigari ni wacoka wira. Walimchukua jamaa moja kwa moja basi kumbe ni mpaka penye nambako alikuwa pale basi kumbe sasa pale vi mdosi wa kikosi cha wana FBI alikokuwa ndiye huyo Omondi, jamaa wa Arsenali. Na hacheki kwanza leo ako na kicheko ati Maguire walijifunga na mwenzake Manchester wakaenda draw na Sevilla. Cheki. Aha. Kumbe sakisi nenye pale jamaa wapewa jua ni kwamba ako suspended kabisa, ni kwamba kumbwa sasa hafanyi kazi na kikosi cha makarau, hafanyi kazi kama basi kumbe na kikosi na ambacho basi kumbe ni cha makarau. Sasa walimuita mwenzetu waweze kumpatia basi kumbe kibarua cha kuweza kuingia pale basi kumbe sasa waweze kumpata pale jamaa atambulikana jina pale basi
One Brotherhood biker of it. Sentence him.
Can't prove it.
Mr. Chase. Chase ndiye amebaki basi kumbe akiwa ni kama kiongozi wa wale magaidi wa mabikers. Ona mambo, yeye amepewa kazi aweze kuingia pale kwa kikosi cha mabikers ampeleleze huyu jamaa na jina Mr. Chase. Unaona? Ambaye ni kiongozi wa kikosi cha wanabikers.
What you go about nailing these guys?
Sikiza.
The agent infiltrates the organization, turns a witness, sets up a sting, nabs him in the act. That.
Na ujue jamaa manze pale bi, hiyo kitu anafaa kuifanya kwa siku tatu. Akaandaisha pale nimepigwa pale kumbe transfer ama pale nimesimamishwa kazi manze pale basi kumbe kwa siku kadhaa. Sasa itabidi niweze kukaa kwa siku kadhaa ili niweze kufanya kazi yangu vizuri. Akaambiwa manze, unasema ni siku ngapi?
Oh, like a
Siku yani pale wiki tatu. Wiki tatu tunaweza ifanya iweze kuwa 6 months.
How do you feel about working in Mississippi under FBI jurisdiction?
Aha.
We can arrange to have your suspension lifted.
Tunaweza tukafanya ile suspension yako iweze kuwa imetolewa.
Undercover inside the Brotherhood.
Tunataka uweze kuingia pale kama mwana undercover inside the brotherhood.
Lance.
Tumesikizana? Taigue fagi.
Well, my 3 week.
Asa. Na niko na wiki kadhaa za kufanya kazi.
3-week suspension just became 6 months.
The few week suspension just become 6 months.
And no.
Ndiageki. He, we asa hau. Tumeona pale uko na bibi na ambaye ni mjuzi, unataka pale basi kumbe sama ndiye pale vikube kumlisha na wewe mwenyewe una chakula. Na suspension waga upatiwi chochote. Zile wiki tatu maskini itakuwa ni noma. Kumbe jamaa alikubali. Ndiye huyu ndio time manze pale vita na Monio alikuja kumwamsha. Huyu ndiye atakuwa msee wa kumwangalia. Tiga wa na we ndona ndi njaga. Ate we njaga. Yaani nginya wewe wikiraga we mundu wa wikira riu kwenja katakudu. Katakudu ni ile suruali inaitagwo basi kumbe sasa thong. Mwanaume na thong ndiye huyu. Maskini. Ndaigua gũkũ mani wikaraga wika na waregire kũhikania nĩ ũrabutirwo wĩra. Jamaa kamũcaka hapa nioge. Kumbe penye alienda kukaa ni kwa bedroom na hajajua jamaa kuna mtu mwingine. Hey, mũndũ utigae kwĩhaka maguta ma mũtumia ni ũkũrire ati. Kwa hivyo hujajua niko na mtu. Wewe ng'ombe ya viwe. Wacha kwanza nipige mswaki. Kidogo hivi yule mchuzi huwaga analala na jamaa hapa karibu. Na hajui inta. Akamuuliza manze, Joe, do you have a dog?
Joe, you have a dog?
Ita. Sasa kenye kilimshangaza sana kwenda kujipinda kwa kitanda. Sasa ile dogi ilitokelezea. Wetete nyokse we. Sasa we Jehova Ngai wĩ igũrũ na thĩ kenyume irima. We nĩkĩ ndũrĩ wona kĩndũ ta kĩu?
Not quite that well made. Wake up, baby.
Wake up baby. Ni time ya kwenda job. Hawa achana na wewe manze, mia yako pili haijaisha.
Kumbe ni wale mademu wa kwa Cairo wanapeagwa 200. Ha, huyu naye ni nani mambo Ryan? Poa poa poa. Uko na bibi bado? Hey, wewe ndio utakuwa customer wangu leo usiku. Huyu hata analipa pesa sana. Tathii withambe. Maku merĩ nĩ mathira. Hii mwanake. Ujue kuna super kaswende. Niki. Kuna super G. Wacha. Sasa penye waliingia cheki. Wa, boga. Inakaa design nyingine manze pale vi hujawaiona. Ala, maskini. Hiyo inaitwa kafeshi. Ni klabu ya wale mabikers. Maembe nakwambia pale ni Meru. KK anaonaga hivi anatokwa na wazimu nani? KK ni mzee fulani. Akiona vitu zingine basi kumbe huwa anatokwa na wazimu. Brian Bosworth ndiye huyu. Mr. Yani pale Bicold. Wewe nani unafanya nini hapa? Kumbe yule mwana FBI ndiye huyu amejifanya homie. Kumbe ajui mahome kuna venye wana kaa wale mabikers. Niko aje, niko kibabi ama ni aje? Nimezoea masuti. Kabua toa hii. Hizi toa. Wewe ni wika leta kiobani. Hizi makoti, niliwe kiobani we. Ndina mutumia ndihokete muno. Ageka atia? Sasa unataka nikae aje wewe? Ha? Kwanza pale basi kumbe jamaa hajajua ile klabu anaingizwa inakuwaga aje. Hajaingia pale basi kumbe kwa klabu za mavijana. Ha, jamaa ushaingia pale vikumbe pale Finches. Sijaiweza kuingia. Wacha nikuonyeshe watu wanaitaka wakina Manya na Baite. Inta kaka mabi. Kaka umbwa. Ndio mimi jeshi ya kamande. Hawa ndio watu wanaitaka jeshi ya kamande. Cheki mambo. Alright. Kuingia ndani boga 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 boga. Hey, maembe maembe.
The Brotherhood.
Hii inaitwa klabu ya Brotherhood.
The girls.
Na hii ndio inakuwa pale basi kumbe klabu na yenye manze pale vyu ukifanya jambo la ujinga manze kana kuumania huko ndiko karigi. Unaona huo homio sio? Tarutaga wike. Jua alikuwa amepatiwa ya kuweza basi kubwa kuwa anamfuata mwenzetu. We tanyenderia kiria kegi. Gũkũ twendagia makari. Kirehe kiria kirendio. Una uhakika utawezana? Hapo unaweza piga watu. Unaona mdosi wao ndiye yule. Anaitwa Kimani. Kimani ni yule mtu na ambaye pale kila demu anakuwaga ni wake.
Sergeant chapter.
Kimani ndiye yule. Demu yeyote anakuwaga ni wake. Na sio Kimani ni mimi, kuna Kimani mwingine hapa anakuwaga Gathenge. Yes. All right.
I just don't know how to.
Anaitwa Choste. Choste. Choste kumbe ndio na moja pale basi kumbe yako area. Ole lale yaje. All right.
I'm gonna make some.
Ole wa ole yeye. Una uhakika pale utatoboa? Si ndio. Kwani ni nini? Choste. Nyendelia girathi ingine ni athira. Ah. Niuzie ingine. Jamaa akaamua kumfuata Choste. Choste na yeye anakuwa na fara mwingine hapa na jina Kirago. Ndiye huyo. Choste, kama mabusu, mabusu, mabusu. Choste. Choste, wewe uko na mgeni.
How come you're
We, manzi, unawezaje kuwa na demu yangu? Ti demu yako. Choste akauliza manze pale virada ni gani wewe? Huyu dem si wa mtu. Na kumbe ni mwenye alikuwa na chali yetu pale pale bima asubuhi asubuhi. We, babe, tuliachana asubuhi venye ulinipa so mbili. Unasikia ulimlipa so mbili. Mimi nalipa wanchoni. Kai mtu ugote mundu huyu. Kwani wewe ni tajiri aje? Kachukua kitu pale bikumbe Q-stick. Ni ya nini? Unanichukulia Q-stick? Akamwambia hapana. Kulingana na venye iko ni kwamba manze pale vikubo pale viko na demu yangu. Na utanirudishia nani? Kujokeria ni uracokerio kenete. Utanirudishia either you like it or not. Ona ng'ori hata kobole upati. Negua kama uko na vitu unaweza pigana nyonia nini? Kidogo hivi. We niache. Tiga ndaigua ukiugwo mbu. Ah, Kimani akashindwa hii. Kumbe cheki mundio pale kumbe amemchukua manzi ati akaona deni lao. Na huyu manzi ni wa kikosi cha wana Brotherhood. Oya, Kimani akakuja kuuliza rada ni gani? Mondio pale kumbe una habari ndiye amemuuza huyu manzi. Na Mondio pia ni mwana Brotherhood. Nimeuziwa na Mondio, ati Mondio akakuuzia. Huyu ni demu ya song. Oh, pigwa pale 1200 zikavunjwa. Pasa. Sasa ikawa ni kitanzi. Sasa ikawa basi kumbe brother mpenzi mtazamaji, manzi imekuwa ni kitanzi nani? Jamaa alikuja. Gai gaithe. Huyu ndiye alikuwa ameuza demu. Watu ndio ya ipo. Unatuuzia ipo wewe. Demu mwenye pale vyako na mwenzake. Bado kidogo. Oya. Inda. Sasa mwenzetu kuingililia anamuulizia pale Kirago. Kirago akaona huyu ni jamaa tunafaa tuwe marafiki nani. Huyu si mtu hivi hivi, ni mtu na ambaye pale basi kumbe sasa tunahitaji basi kumbe tuweze kuwa ni marafiki. Mwanzo mtu anakuulizia na akujui. Hapa wewe delio wewe.
Mtu anakuulizia na akujui, ni mtu na basi kumbe mnafaa kuwa ni marafiki. Kimani akakuja, oya, nasikia pale unawachapa sana. Unajua umechapa pale vibogi la mabrotherhood. Usiwahi kuja kwetu, kwani ni wapi? Kimani akakuja ama pale Kirago akakuja. Habari.
Hey, thanks, man. You got
Thank man.
John Stone.
Jina ni Johnston.
on me good.
Watu wananiitaka Guts. Mambo. Akamwambia pale kubu na habari nini? Mdosi wa kikosi chetu cha Brotherhood anakuwaga ni best yangu. Na anatakaga weza kuona courage na ambapo pale uko nayo. So ufanye hivi uweze kuingia kwetu basi kumbe muda na wakati basi kumbe siku fulani ya Saturday uweze basi kumbe sa pale hivi niweze kukujulisha pale kikosi cha mabikers na ambao wanatambulikanaga na jina The Brotherhood. Sasa una habari nini? Kikosi ni kikosi na ambacho pale ni cha vijana wote waduthi za yani za Ruiru wakiongozwa na Douglas, yeye ndiye mdosi wao. Cheki chali yetu yake haiwezi kuja chini, haiwezi guza chini. Wakaingia pale kumbe sasa na pale bina Naivasha. Wanasikiaga hapa ndiko pale na penye pale safari rally zinakujaga. Cheki. My brotherhood waga hawatambui. Sasa una habari Brian Bosworth aka Johnston aliweza kunena basi kumbe ni aradhi hizi. Kimani alikuwa amemuona kwa klabu na ndio wanashindana na yeye. Kijana nilikwambia uwezani na mimi. Brother nilikwambia pale viatu uwezani huko na ni kama mchezo. Sasa nataka niweze kuona pale kumbe nianze uzinga na wenye pale ukadaisha pale unakuwaga nao. Mambo vipi? Rieta. Mambo ni aje pale hivi kumbe hapa hivi ni serious. Hapa kumbe si mchezo baba. Iko nini? Makosa ni kwamba kumbe kague mambo. Kijana pale hivi kumbe una habari ni aje. Wai wai! Koheta nitadugamite. Titarugamite. Katariguo guthiaga kũrĩ arĩa metĩkĩtie mwathani warĩa thĩna papo hapo. Imagine. Mwenzetu akajua ni aje. Imanze pale hivi kumbe pa kuna ngori. Eh manze. Brother. Yaani unashindwa na kijana pale na ni mono. Mono gani? Huyu jamaa anaonekana pale anajua mambo. Kumbe hapa zaidi ya pale kumbe zile mabike wanakuwa na zile pale vi pinch fight. Cheki. Ukiwekwa pale kule kwa ile shimo, lazima pale utoke ukiwa mshindi na wanakuwa na champo. Champo alikuwa anatambulika na jina Samisto the Selector. Yeye ndiye madhori wa area zenyewe hizi. Jamaa katiki akaona pale Samisto na venye oh, mimi ndiye Samisto. Noma. Kuhure mwejega. Jamaa alivua mavazi. Ucio ni karanoi. Samisto ũrona atia? Ndũingĩra kuo wone ũrĩa ũkuona. Nini? Ah, kũringwo nginya ũrĩkua. Oya! Manze wa masi tulete. Neguo ĩ. Haisuru. Kijana pale ni aje? Mota. Anema ni kiomo. Pili. Hii ni kioma. Is that all you got? Twende. La la la. Karari. Waria wahũnari. Heaga andũ arĩa hĩnjutha. Ukikula ushibe pia pale wenye pale kumbe ni wakonde huruma. Dosi pale kumbe ndiye yule already alikuwa yuajiangalilia venye vita pale vizi naendelea ni area zenye hizi, na akasikia fununu huyu jamaa pale kwa hizi yani kweli akaweza kumshinda Kimani, na Kimani hajaishindwa kule kwa zile bio. Jamaa yale aliamua kutumia nguvu za mwili. Mdosi kubuna habari manze kweli ni aje, akaweza kuteki na akaweza kuelewa pale vizuri kimeumana. Oka vepe ma Wacha uza mabote abote ametuzoea hata yeye mwenyewe. Niache mũndũ ũcio nĩatanukĩrwo sahi Kimani ndiye huyu amekuja bio bio pale Choste kuweza kuangalia kwani kunaendaje. Iko nini? Tiriri ũrĩa nĩ ndio kũmenya thĩ nĩ igĩrĩ pata ya 10 na gogo ya shilingi. Ndiye huyu pale Kaing'aing'e anaona basi pale vikubu zamani niekelea Samisto leo utajui umuthi niguo kumenya thĩ nĩ igĩrĩ zako pale basi kumbe zimefikia gũtirĩ mũndũ ũrĩa akakuhũrwo kwani ni nini? Jesi na ndimanga dra Kimani wahũrwo nĩ mũrewi, yani Samisto anapigwa na mrevi. Koza iko nini wewe? Makosa pale basi inta mwathani aka nĩ gũthũkia mani ũũ nĩ kũraga mwana we nĩ hatarĩ tha ũkahake ndihũraga kĩimba. Mũrona atĩa Jesi niko siko jamaa kambua manze pale hivi kumbe sasa uko sawa lewe turakũgũrĩra ikombe ngai ĩ njamba ũrarĩa nginya ũrĩkua mũnio ndiye huyu pale kubia kadaisha ndiaje manze pale hivi mimi ndiye nakuaga pale ni aje ni connector wa area zenyewe jera nguo ni kidogo kufika hapa.
This is John Stone. Stone, this is Chains.
Huyu anaitwa Chance. Chance pale hivi kumbe toka kwa gari yangu ati olume mdosi Chance pale kubu na habari manze aliweza kuonyesha pale hivi ni aje kijana Mimi ndio nakuaga pale basi kumbe ni sonko area zenyewe hizi. Nalingana na venye iko niko kubali hivi kumbe jamani kambwa wewe mwenyewe unakuaga pale vini mofa. So nikaamua kuja kumuona huyu chapa pale kumbe jamaa tablika ni jina pale Stone mwenye namba pale kumbe iwa chapa chapa vijana wangu pale ovyo ovyo. Na nĩ mane ndeihũrĩria ndũrĩ kĩndũ kĩega tamba ũnyite kĩnyamũ we thiĩ ũkenje nderu nĩ hega.
Slice this guy.
Mdosi akiwa amekupatia pale burungu yake ukanyoe ndevu nayo hapo unasikiaga pale poa sana.
You did good at that, man.
Abamo kumbe hapa Chance alitaka pale kumjua chali yetu.
Whatever.
Ũyũ nĩ mwana wakwa wĩ nake nĩndakũhe free of charge kwa mazuri na yenye pale ukafanya tari mwaiguithania ni hega na nyone matokeo muoka nione matokeo baada ya nywe pale basi kumbe kuweza kudunda pale vi kwangu mimi mwenyewe. Mambo kijana, ona venye kule niĩ twachwanithiriaga ti twachwani mzayo yuga no nginya aigue matokeo.
No fan?
Sasa niaje pale vi jamaa, kwani shida yangu iko wapi? Si ati shida yako iko wapi?
Because unlike your own man.
Yes, it is just cause I don't like your old man. Ti ati nĩ kumena kumena. We mwega we muthaka no kai. We mzae wako pale vini makumende sana. Wazi. Ni aje mambo. Kabisa ni kwamba kumbe Kimani naye ndiye huyu. Kumbe Kimani hamuamini pale kumbe chali yetu na akaweza kumusha pale Chance. Unajua nini? Leo unaende wakiita na ndumo. Ukiwa pale unamwamini huyo jamaa, maskini pale ni kwamba kate namba ya jamaa alichomoka. Unashira tondu na matharu ate ni mundu guguteithia. Unafikiria jua kona yani pale na vifua vifua ni kwamba mtasaidiana. Rĩu nĩ gũgũthũka. Mambo jamaa. Huyo jamaa anadaisha ni kwamba kumbe ati ni venye pale vya amekupendelelea, lakini mimi mwenyewe pale vi ndo huwaga nasema hapa. So ina maana ni kwamba kumbe already pale viko sasa hivi manze uko karibu sana kwa bogi langu, lakini sio ile sana. Kuna ile karibu ya karibu na kuna karibu ya kuchapua vita. Cheki kule kwake gaidi, cheki ulinzi venye pale vi huwaga umewekwa hapa hivi ni mwingine mtia ngara chance kwa pale hivi ni msee hivi hivi brother. Iko nini? La la la, cheki mamanzi wewe, na unacheki venye wanaoga hapa hapa kuna mpaka watoto hawagopagi kĩgothe kĩ mwĩrĩ nĩ Ngai wakĩũmbire. Hivyo ndio wao wanasema kila kiungo kilicho kwa mwili kiliumbwa na Mungu. Haisuru. Kumbe hapa kuna yule jamaa na jina Mr. Wimperton. Mr. Wimperton ndiye district attorney na anasimama kama governor ni area zenyewe. Na ukajua kuna yule mdosi pale wa kikosi aliyeweza manze pale kumbe sasa kuhukumiwa miaka 45. Lakini Wilberton anasema hapana. Huyu jamaa manze kulingana na makosa aliyokuwa pale ameyafanya, alikuwa anafaa aweze kufungwa kifungo ama alikuwa anafaa kuhukumiwa kifo. Na ujue ni kwamba pale hivi kumbe sasa kuna second hearing. Second hearing mwenye pale basi kumbe amekuja pale kuipeleka kule kotini ni huyo msee na jina Mr. Wilberton. Kumbe si ujinga kwamba na kweti pale kumbe Chance alikuwa yuwashirikiana pale vina wase wengine pale hapa mao, yani pale vi magaidi. Wale kutoka matagaba na Mr. Whip Whipperton. Brent Whip ukilipenda. Jamaa anasimama kama governor. Na already pale hivi kumbe akichaguliwa, maskini pale mdosi wetu atakuwa pale bei kuisha. So huyu chizi pale na jina Chance amejitolea hata heri aweze kuongea na hawa magaidi wa kutoka Russia kokote kule, afanye biashara yote na yenye pale wanataka, lakini mdosi wao aweze kuachiliwa. Mwenzetu ndiye huyu amekuja kumuona Mr. Chance. Bado kidogo ikasemekana pale gate lifunguliwe. Tizama mambo kabisa, msee pale vikombo, unajua nini? Yeye mwenyewe ajulikani ni wabogira yani gani, lakini anaonekana yuko interested na kuweza kujoin kikosi cha wana Brotherhood. Jambo na lenye lingefanya pale basi kumbe sasa hivi huyu pale basi kumbe sasa mzai aweze make sure ni kwamba komboa sasa amekushaiza pale basi kumbe sasa hivi kujitia tambani kijana wetu mwenyewe. Tizama mambo iko nini wewe monio, yani kagole ndio kwa puru ukipata pale kwa suku kwa hivi wanaume wanaweza kuwa wamejazana huko mbaya sana. Hii jamaa alide karajo thake muhe. No, ila takukathĩrĩria kũrĩa kũngĩ. Munio ndiye huyu ndiye aliweza pale hivi kumusa mwenzetu katika hili bugi pale basi kumbe la wana Brotherhood. Kwa nini wewe? Jamani, wetete. Cheki niĩ thimaga ndihĩtagia. Na cio makoragwo naguo. DJ kaetia kamzae kumbe alikuja. Kabisa ni kwamba kubuna bari wanze pale viruga namna gani? Aha, niweze kujulisha pale basi ama pale aweze kumkaribisha kijana wetu. Shika, hiyo ni nini? Akaabua pale kumbe nimekuletea kitu inaitwa pale zawadi. Zawadi gani? Anajua wewe githo hari nie. Wewe najua si kitu mzuri kwangu. Wacha kwanza tuweze kuifanyia testing. Nisikuamini niko na bullet proof. Alafu pale kubwa sasa hivi kaweze kuumana mbaya. Kwa hivyo, yaman, ni watu turageria nawe kabere.
You don't play games with me, Chance.
Yes?
Half my stash is...
Don't play games with me, Chance.
Mundu cio amborore bullet proof ahota gukurehera mbonoko ya Githurai coke ũrũ rithathi ũke ĩtonyete ĩyo akĩrĩ jacket ya nduthi ĩtagwo chest guard. Amba tũreke twambe turore kana nĩ njega. Kwa bullet proof na chest guard. Yes. Kijana kamsuri. Nimelia githuri. Pima vizuri kwa kifua. Ndio sasa. Iko nini? Manze pale viwo za mako fiti kidogo msanzi kumbe jamaa anacheka. Asiwe na habari chance akona bunduki. Fuata juu ya tebo. Ha. Mwathani. Ani ngome ĩno ũrenda kũnjũraga ũndĩ. Nilikuwa nataka kuangalia kama inafanya kazi. Bullet proof ni bullet proof vest. Oka ngome ĩno. Juu ya tebo. Unafikiria pale kumbe ni risasi tu unaweza niekelea hapo. Niĩ nangu igĩrĩra. Toka mwanake ũragaita mũnene. Tũrĩ huono. Unataka oita mũnene tũtũrĩ ariwe. Kende muthenya Kimani Kimani. Kende miurageta meno itaki. Tumia huu ni wangu. Imagine. Brother nakwambia pale hivi kumbe ni kubaya. Kidogo kwa ubona habari jamaa ilisemekana pale vile ngana na venyiko. Sisi watu na ambao pale hivi kumbe tunakuamini tena zaidi ya sana. Ishara ni kumaanisha ni kwamba kumbe itabaki pale hivi jambo ni moja. Umake sure ni kwamba kumbe sasa makosa pale basi kumbe tutaniaje umekubaliana na venye pale vitu tunavyotaka. La sivyo katauma na mbaya. Ole ole taboke oka munino ni oramũrĩire gũkũ. No leo hii ndio lebo yangu.
But this is my flag, my cross, my church.
My Frank, my N pale vi cross, my church.
Run.
Yeyote mwenye uwaga na vaa hii burugo lazima earn it.
Right.
Lazima aweze pale basi kumbe kuipata kwa njia inayohitajika.
A knife to...
Uguo nitakuonania atiriri muthuri murata wa sasa.
I'm with you.
Hii ndo angendia. Haunifurahishi hata kidogo. Nataka kujua pale wewe ni sampuli gani ya mwanaume. Ngoja. Kumbe una habari manze pale vi kumbe ni aje? Hapa manze pale vi jamaa aliweza kuonyeshwa ni aje?
Pensacola chapter.
Gũkũ nĩkuo tũikaraga. Mũtũ wĩtagwo wataaramu. Na ũrĩa gũrũkingĩ akina kaboys wako area. Huyu pale nitagwa Sultan. Sasa penye alitumwa aliweza kutumwa pale kwa mzee fulani. Na akaweza kuambia pale kumbe ni aje. Hii ndio address, ukuje na pete inayofanana na hii. Yule mzee manze pale hivi unafaa uweze kumwangamiza na ukuje pale hivi na earring sawa na yenyewe nikakuonyesha. Na ambayo iko pale kumbe kule sikioni mwake jamaa. Sawa. Sawa sawa. Mũndũ ũcio akorwo e mũkuo. Ti ati uke na bete tu, yani na midira tu. Si ati ukuje na earring peke yake, ukuje jamaa pale hivi kumbe kama ulele ni maiti. Tusije tukasikia skuli kumuhusu Kimani akajua wewe. Utajua ujui. Olololololole. Jamaa naye ni nani? Juani kwamba kumbe ako na backup ya kikosi cha wana FBI. Hiyo ni kumaanisha ni kwamba kumbe na habari mambo namna gani? Hakuweza kuligwaya jambo lolote lile. Kenye tu kilichoweza pale kumpatia morali na motisha ni kwamba kumbe wa sasa hivi maskini pale hivi jamaa, yes, mwanaume akona pale basi kumbe backup tu, yani pale vya kutosha. Amna jambo na lenye linaweza pale vile kaumana mbaya pale kwake. Safi kabisa maskini pale mambo namna gani? Aha. Yes. Kuita go Kairo. Iharo nene neno kaisiri enei. Viwanja ni kubwa. Ukweli ni kwamba kumbe zinakuwaga pale na wenyewe. Asante sana. Wolololo yaje. Aha. Tembea alitembea akatambaa na kutambaa na kutambaa. Akafika eneo litambulikana na jina yani pale vikumbe Quiver upande wa Kendal. Kumbe kufika Quiver upande wa Kendal, hapa ndiko kina Mobi huaga pale wana dance dance, ndiye huyu Mobi akiwa na yule kajamaa. Atiroga wetagwo atia? Gitagwo Ng'ethe. Ehe. Kumbe Mobi sasa anajua vizuri hapa. Ah, ni ndagwira kaumwe mwathani wa iguru na thĩ. He. Oh, Ng'ethe. Hivyo ndio unafanyia watoto wa wenyewe. Mobi okaisi. Aha, kagaidi akaona he ndukinengere na kumbe akona wake. Ololo akona kina Sharon hapa. Ehe, mambo vipi? Alafu sasa kumbe sasa pale una habari Sharon sasa una habari amenyang'anywa pale dem. Yaani amenyang'anywa jamaa. Mwenzetu akajua ni aje lazima utaitisha tote hapo. Lakini ngukore riu. Hiyo tote kabla uweze kuikunywa, maskini tutakuwa na wewe papa kwa hapa. Yes. Jamaa alikuja na mazuri. Wewe uliona venye Maguire alifunga Man U? Niliona. Wewe ni wa timu gani Chelsea? Kwanza wa Chelsea na wachukia. Mbona mnagogwa hivyo? Kwani tumegogwa? Hapana, nimekuona dem fulani pale na amekugoga. Agutha kwa mzai Mr. Kitambo wewe ni wa wapi mohoko? Kabwa watu wa Chelsea mko na shida moja. Kugogwa na kubebwa. Twende. Imagine. Wa makosa. Sasa una habari manze pale vi. Jamaa akachomoka na kajamaa. Sasa kuvinya alichomoka na yeye kuamuka kalipata pale mikononi mwa wana FBI.
Kenye jamaa anataka ni ile pale earring. Hiyo ndio tu nenye pale vi kumbe inaweza fanya Chance aweze kuamini kwamba kutia kamsee kamekufa. Cheki venye kapala hivi kanapigwa picha kamsee ni kamwana Mexican. Hakatafanyiwa lolote juu kenyewe si kagaidi. Nikaumaniza bete ni yenye midi langu ile tu eno na jamaa anakuwa na tattoo fulani kule kwa masikio yake akaleta pale basi kumbe sasa pale vile zile mapicha. Eni patana hijo lenye muteno ni harakishe ule ule atiri utangaja kisha hapa yani pale viaka kaweze kuwa deported ni pale vi deported bio bio guy mwathani da deported guku tutigakuone.
Comes around, goes around.
What goes around comes around. Sawa, nitarudi siku moja. Safi. Kamsee kaliweza kumwambia chali yetu kule kwake pale basi kumbe ni yule faramanga. Jamaa jua ni kwamba ile pete ingeliweza kumpatia exit pale vikumbe sasa entry kule pale kwa kikosi cha wana pale basi any brotherhood. Safi. Ndiye huyu pale kumbe Chance ako hapa hivi Kimani, ukaona venye anamwangalia pale vibaya vibaya. Kuna manzi pale basi kumbe na jina Jenny kule upande wa pili. Eyo bete yani midira yaku.
Go, man.
Wacha tuangalie kama ni ukweli. Ndore kani yani ni kani yako wadatura kubafu. Wera ngoma. Jamaa wa jaba manze pale vyama pale vi. Jamaa na tema tema pale vi mate. Ugadhania pale vi kumbe alikuwa chapa pale mo. Yani pale vi alikuwa chapa kadawa. Kidogo akawikire ici. Kaire tujeni iona hapana. Ucio rimwe wa ngoma muni mundu muoraga mutikanoke kunjira ati njikire indo ciake nie. Mimi siwezi ng'ara kitu na nye pale vi kumbe already mumeua mwenyewe. Oya, mwikisho ndakuhe. Nilikwambia vizuri udemu ni wako. Huyu ni binti yangu. Ala.
It's his now. Now.
Right. Kumbe una habari mambo namna gani already pale vi Kimani bado wanaona hapana. Mudo utaririkana. Mimi simuamini. Are you ready?
Sure.
Twende. Me, I'm not ready. I'm ready. I am ready. Aha. Haya, ndagwira mama. Huu nimepewa bure. Haisuru. Kumbe saidi the other, Jangili alipiga simu kwa huyu madam aliyekuwa wafanya kazi na kikosi cha wana traffic control wenye namba uoga pale na kamera na wako na pale file za DL, yani driving license yako. Ikasemekana nitakutumia picha uweze kuangalia huyu jamaa uniambie ni nani. Jamaa tabulika ni jina pale basi kumbe Mr. Johnston. Haya. Kiora ndora uruke mani. Munene nĩ ngwĩraga niĩ arĩa itaraĩtĩkia niĩ nĩ ngwĩraga tũkauma irima. Mimi waga nakwambia penye siamini tutoke shimo. Aisuru. Cheki, jamaa alipatiwa kamano. Watakuwa sasa wanasambaza zile madawa za kulevya. Chalietu akapatiwa pale yule manzi, kisha pale Kamano akapatiwa basi kumbe manzi yake. Ala. Na Kamano pale basi kumbe ni aje. Wewe hapa huwezi pale vyuka za kiuzinga unakoboa room ya 300 na hapa hivi kumbe ni tuchwani. Tigana nake. Kumbe hapa hivi kuna kuwaga ni penye biashara za magaidi za prostitution, yani pale ukahaba uwaga pale wanafanyia biashara zao. Ala, maskini. Ni nini hiyo? Kumbe pale kidogo hajui venye kunaenda. Lakini kumbe kuna mzae fulani aliyekuwa pale hii ndio site yake ya kuuzia madawa za kulevya. Na wase wanasambaza hii place. Nyita ona ethie tonya na kuu ndikwenda tena maingĩ kuu ndona kuu maingĩ. Kwanza pale hivi wale magaidi ndio hawa. Na akipatikana mwana brotherhood anauza madawa hapa analipuliwa. Design enda maskini wa Mungu. Hawa wasee ni kikosi chake jamaa na jina Diago. Wenzetu nao ndio hawa. Na Diago bado anajua pale wenzetu wako hapa na wanauza zile madawa za kulevya. Kiwetu walipatikana. La la la. Mwenzetu akiwa hapa. Okakiretu ndorehe bagi na kuete madawa alizokuwa nazo na isitoshe pale basi kumbe sa pale vipesa alizokuwa ameuza zikaenda. Chali yetu aliona no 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 awe haiwezekani tata. Ona keno. No mwena guku ye jamaa pale kumbe tu ni mwenyeji wa area zenye hizi. Maskini. Iko nini wewe? Makosa. Nyakuma. We, kaba kwigata mucikatithe wa mundu hawa na wao venye walichomoka wakapatana na damba. Oh oh. Unasema kama manze pale viko pitwa na wao lazima pale vi manze unakosea. Chali yetu aliona ni aje hilo bagi kondo na lenye pale akona haja nalo. Oka kino agoi. Kino agoi. Kucha usikie uzito. Nyanze mambo. Oya oya. Ai ngoja kidogo. Makosa pale Kenothi alikuja pale na bunduki akadaisha ni aje.
Tell James to keep his castles out of my sandbox.
Exactly. Wende umwambie Chance manze pale vi biashara zake. Kuingia kwa mtaa wangu itakuwa ni noma. Safi. Rodrigo, chuga sana. Wewe na wewe endesha diga. Arauga ndwarithia ngari na niguo ndamunyua magego matatu ni ũkũndĩha mũnene. Hiyo meno tatu manze pale utagharimia ama ni aje? Kike ndiye amejam.
His name's Dimitri.
Eh?
That's
Jina lake ni Dimitri na anakuwaga pale hiyo mtaani wake.
How much was there?
400.
Imagine pale vi kulikuwa na $400. Jamaa kajua vizuri 400 naweza kuwa pale vi niko nazo.
Yes. Jamaa kahesabu 1, 2, 3, 4. Sawa.
This from you.
Manze siwezi chukua, chukua. Sababu ni kwamba kumbe already manze pale vi. Ukienda kwake pale vi kumbe jamaa ana chance atakumada. Cheki mangali venye zinaangalia maduthi. Security alishindwa hizi ni za nani? Kumbe ni bogi lake Chance. Mwenzetu nako katikati yao sasa. Wamekuja kumwangalia yule kajamaa mwenye alilipuliwa. Kagua. Jua aliletwa pale di area zenyewe. Yeye yeah, akuanga pale basi kumbe ameiaga dunia. Ala.
Excuse me. Can I help you, gentlemen? Excuse me. There to be no.
Sasa kumbe pale Maathai oka. Lazima ukamuone Masai. Yeye pale ni chali yako. Ndio amechomwa. Maskini mbaya mbovu. We Maathai, rada. Manze, wamekuja na miziga, wengine na mapiza, wengine na bagi, wengine na jaketi yake jamaa ya wana Brotherhood. Jamaa anasema hata vizuri mmekuja pale wasi. Mimi nataka tu msee mwenye namba yako na risasi anipigia kichwa. Manze naumia. No kisi muraura cia kunyo ndio uria muriega. Aha, murigo ĩ sawa. Ah. Pande hiyo ika pande hiyo ĩ chocho. Kama hiyo pande uko sawa, manze no ũthiũ mũthũku. Lakini jamaa msha pale niangamize manze. Nasikia uchungu, nahisi uchungu manze.
I'm gonna give you my.
Nata
Take that fucking harmonica down.
wewe toa hiyo harmonica yako hapa hivi msenzi. Rĩu kũmũinĩra nĩ ũru tĩ kamoko na fatso. Toka. Kidogo hivi. Wewe na wewe ndio utaolewa na huyu jamaa cha lazima.
Maria,
Ha? Unasikia?
you're gonna take good care of him.
Yes, wewe ndio una mwenye pale utamwangalia. Lakini jamaa anasema hapana. Bro. Shit. Kidogo mdosi wao ndio yule. Na already pale kumbe sheria ya kuweza pale kumfanya iweze pale kuwa kuna sheria ya kunyongwa imepita. So kuna kesi Mr. Wimpanton kabisa ndiye amesongeza ile kesi ikaweza kuwa sio miaka 45 ataweza kunyongwa yule jamaa, ama kukaweza kuwa na sheria ya kunyongwa. Na kosa alilokuwa pale amelifanya ni la kuweza make sure ni kwamba kumbe sasa maskini huyu jamaa ni muuaji, mraguzi wa madawa za kulevya na kadhalika. Muthuri na sogua funda na kaje ta muthuri.
Happened, bro.
Eh?
But I promise you right now I'm gonna take care of Dimitri.
Yeah.
All right?
Usijali, I'm gonna take care of Dimitri. Usijali, nimekuacha dema hapa. Jamani yeye alikuja na aina fulani ya madawa za kulevya kwake huyu jangili. Jua ni kwamba mwenzetu ni mwana undercover. Yeye si gaidi, yeye ni mwana undercover. Amepewa kazi na wana FBI. Sasa akaweza kupatiwa madawa fulani za kulevya na kidawa inakuwa bei ghali tena zaidi ya sana. Kwa hivyo ni kumaanisha ni kwamba anadaisha ako na shipment na mbo pale basi kumbe inagharimu more than 500, yani $5 million.
That
Jamaa manze pale vi nitiweza kufanya biashara na wewe.
business.
Angĩkorwo ingiria biashara ta icio rĩ cia mbia nyingĩ rĩ, ona kaba ndigane na andũ acio atongu twĩke biathara nawe. Sawa. Sasa wenye walikuwa pale basi kumbe wanunue zile burungo wako mtaa maskini wakawakujia.
Dragon Wash. Perhaps.
Kumbe Dimitri ndiye alikuwa tishio kwao. Dimitri ndiye aliyekuwa ni tishio kwa basi kumbe wasee. Goja, tumekuletea zawadi. Leo ni birthday ya DJ Migo. Ndio hii. Jamaa akatoa. Migo ndiye huyu na kafegi. Anataka kuona shida iko wapi.
It's very nice.
Wow. Lakini mimi si dereva nduthi. I don't ride.
That's good. Very fun.
Sawa, you are very funny. Nataka u open it. Kitu uko na kioo. Na ukasikia ni zawadi wameletewa. Kumbe yule jamaa alikuwa amewatishia sana ni yule Dimitri. Wacha wafungue kichwa cha Dimitri. Atiriri. Michael aduthi mwamuria ki.
Listen.
Sasa hapa niko na mzigo. Hii ni sample. Na hii ni dawa na ambayo inakuwa konko tena zaidi ya sana.
Coming with on it.
Tareka tuigue. Tagũtũrehera mai.
That's enough crank to wind up half the Gulf Coast.
Sikiza.
Hey, I would sniff that shit if I was you.
I want it. Empathy, I wouldn't snip that thing if I was of you. Kama ningekuamini wewe, nisingeweza kuinusa. Kenyamone kelito, ukugucia coke o breki. Sasa, yes, as a gift, mũrigo ndĩ naguo.
Another gift.
Container mzima. Manze pale ile burungo. Bora ukuwe na $5 million.
The death
Huyo naye ni wewe Panton. Maskini pale ni aje. Jamaa anaweza kurudia tu.
is not
Hakuna death sentence. Jamani kurudia, kuforward, kurudia, rewind, kurudia. Anataka hiyo death.
to get the death sentence.
Death.
The death sentence. Death.
Death.
Death, death, death.
Hapo ndio nataka.
Death, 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 death.
Bas. Sasa wewe hiyo death unadaisha ni wewe utakufa nayo. Wewe ndio utakufa nayo manzi. Si unataka death sentence? Hapo ndio utakapoweza pale dadia. Maskini. Kumbe una habari maskini wa Mungu. Mwenzetu makosa ni kwamba si una habari alijiingiza kwa kikosi na ambacho na aina gani. Hapa ni manyebwani mwake gaidi. Kasikia kimuonyesha pale basi kumbe kijana mwenzetu Sanon ni bibi yake. Kimani ndiye huyo. Kimani ni nini mbaya? Igora. Gurani kule thoko kona tari ithero. Sasa kumeharibika. Kimeumana. Sema hivyo. Jangili ajui kimeumana ni kusema nini? Yeye anajua kenye kimeumanaga ni kwake bibi akikataa kumpatia pale msosi. Ala.
You're gonna the
Ke muthuri. Manzi unakaa pale mtu yani pale vyako na stress. Kama onyesha pale wacha kuniita muthuri. Muthuri newe.
here, man.
Aciari aku matarĩ ho.
Rot your heart out.
Lakini jamaa kaweza kusha pale basi kumbe samanzi.
Far.
Nilikwambia kuhusu jamaa wangu manze pale vina jina Stone. Stone si mtu akuweza pale kuaminika.
You wanna know what my fears are, brother?
Aha.
My fear is that
Na sakubu na habari jamaa kwa zake madawa za kulevya. Akaweza kumsha pale basi kubu unajua nini? Niko na plani. Punde tu huyu jamaa atakapoweza leta zile madawa za kulevya, sisi nasi tuweze kuwa wajanja. Manze pale hivi ile 5 million tumtoke ujamaa tumade. We, gutire mundu uyu kuria mundurume ucio araumire. Hakuna mwenye anayejua penye huo jamaa katoka. Ina maana ni kwamba kumbe sasa hivi anytime kanaweza umana mbaya na already pale kama wena na mwariguo kamukona ndugu. We, kubafu vayo pampa. Te pampa. Pale wekera nguo umiri maginya muhiki uria muhiro na mura ni mwariguo. We ndo wakwa muhiki wakwa funda. Na ngamenya munene. Eni. Toka uende. Nyuma wira ngorutaga. Aisuru. Priority ya huyu jamaa na jina Mr. Stone. Kabisa ni kwamba kumbe una habari mambo namna gani? Kawaida ni kwamba kweli jueni kwamba kuna deal na yenye alikuwa pale kweli aweze kuifanya. Na ile deal inahusisha pale kikosi cha wana FBI. Liloko ni kwamba kumbe lazima aweze kuwapatia information Kenya anataka. Kuna shipment ya zile madawa zilizokuwa zimeshikwa pale vikumbe hapa zikiwa ni kama pale evidence, na hiyo ndio nataka. Nikiuria rauma hao kinunuhaga ta mundu na ngoma.
Seat has not been cleaned since VJ Day. I think George Washington took a dump in there. Probably got scabies or eczema, psoriasis. I never actually sat down here. I just kind of hovered the whole time, but
Right. Mambo namna gani? Kabisa ni kwamba kumbe una habari manze pale vini aje. Uria nikikiratuma?
Cunningham, he wants to move.
Nataka uniambie kenye unataka. Nataka kwenda kuwatch movie.
Rack.
Ai, urakiona movie man tutari turarikia kwaria. Kogurukaga. Lazima kwanza pale vikumbe tumalize gumzo. Jamaa kaweza kumsha pale kuna kitu ambacho nakihitaji.
drums.
Nataka pale basi kumbe zile madawa za kulevya zote na ambazo nyinyi kama wana FBI mshaweza pale kuziekea kule basi kumbe kwa safe lenu. Zaidi ya hiyo ni kwamba nataka basi kumbe transportation na msee wa kuweza kuleta zile madawa za kulevya.
I need a few days and now.
Na upange venye namba vyo itakuwa pale vi kumbe kitu ni sitajulikana manze pale vini kama plani nimepanga. Kumbe sasa hapa ndio madawa zinafaa ziweze kuwa zimepitishwa na magaidi. Na kuna kuwaga kumewekwa ulinzi na masoja. Mabrotherhood waliona ni aje manze pale vi kumbe sasa kwanza waweze kuondoa vikwazo. Cheki maneno. Wale wanasoja sasa. Ra. Chance ndiye huyo. Ni aje mabro? Wakaambiwa lazima watoe karatasi za kupita.
What's shaking, fellas?
Nini mbaya?
Mandatory registration inspection.
Aha.
Why?
By order of District Attorney Whippard.
We'll need to see all you.
Ya.
Hey, boy!
Wewe Paratondo amesema pale wanataka mapapers. Neguo menda makaringwo ta ngitĩ tugacoka tukoria ciũria nĩ ũkwenda kĩrĩa. Hapa kuna burungo manze. Papers zenye tuko nazo ni hizi. Wewe sasa tuko serious. Hapa hivi wewe pale tona SMS ama pale hivi amesema pasi hivi pa yani pale hivi pakapita mtu. Okay, ngoma ici. Te maratathi.
Much more.
Nĩ marũa make mũreta. Mufata pa mubange wĩra. Wakabambwa. Kubambwa wakawekwa kwa box za makorofia. Kama zile mofa anawekaga pale ma avocado. Avocado ni blue bird ya Mugikuyu kama hujui. Wala yaje. Ala. Kumbe sasa venye waliwekwa kwa zile burungo ungedhani ni avocado. Kisha pale basi kumbe sasa Chance akaamua kuwaangamiza wakiwa ndani ya zile box za avocado. Please.
Please, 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 please ni nyinyi. Maskini wa Mungu. Wakauawa. Huyu anaitwa Chance. Manzi akakuja akaona zi. Mbona mfanye hivi? Chance. Haufai kuangamiza pale makarao tena wanajeshi. Kwani wewe ni mjinga kiasi gani? Kiretu. Kuka nĩ ngũmbĩte ti kuga atĩ ndingĩona ũngĩ wa kũmba. Nyingĩ rĩũmba rĩu rĩa kũmũmba nĩ rĩthirĩte. Rĩu rĩũmba rĩthirĩte kutu. Wolele yaye. Chance anasema rĩũmba rĩa ũmbani alimaliza. Sasa una habari yule manzi yake jamaa mwenye na ambaye pale vyako hosi. Chance akasema ndiye atakuwa manzi yake. Ũyũ nĩ wari gũtuĩka wakwa rĩu. Mũratiguithia atĩa? Ai! Nĩ mũgũtiga ũrimũ. Ũrimũ ũrĩkũ? Maskini wa Mungu.
Even die for one another.
Wololo. We even die for one another. Mbona uchukue manzi ya mwenzako? Kinuthia akaambia, Chosti. Chosti. Ngoja kidogo. Oh ye Chosti.
He's got to go, brother.
Oh jamaa manzi pale vile lazima akufe. Chosti. Unajua nakupenda sana. Na wewe ni msere mwenye pale bi kati ya mabrotherhood na pale vitu tunashaikuwa nao. Unajuaga vizuri. God forgive, lakini brotherhood waga hawatambui. Ma brotherhood waga hawatambui. Mungu ndiye usamehea, lakini sisi kama ma brotherhood waga hatutambui nani. Wolelelele yaye. Akaambia gurumisha diga. Ona venye alifanywa madharau, venye aligurumisha nduthi yake, mguu wake wa mbele, kumbe inakuwa pale basi, kumbe ni ya ile cheki. Akatiwa ndani ya zile pale chuma. Ai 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 ai. Vidole zikasiagwa namna hiyo. Brian Bonsworth ndio huyo. Ai, kakona atia gũkũ. Kumbe kufika hapa kamuona manzi pale amejipinda kule kando. Akashindwa labda ni gani hapa. Ai. Alio mwathani kweli. Kumbe hapa ndiko manzi alikuweza kumfahamisha chali yetu venye kaliumana.
Looking for you.
Na Samantha akaamua pale wa sasa kenye atakapoweza fanya ni kuishia kutoka pale basi kumbe katika hii place. Lakini kuna kitu chali yetu aweza kumuonyesha. Hata yeye mwenyewe alikuja hapa kukiwa na sababu. Na kama ataweza kumwamini itabidi basi kumbe wakae pamoja. Mwanzo mwanzo anadisha pale ni kwamba lazima aishie. Sikiza.
Next minute, there's two guardsmen dead.
And you saw this happen?
God, I should have split this scene before it got weird. Before D-Day, before Chains flipped.
Wait a minute, what do you mean D-Day? What's going on here?
That's what Chains needs all his money for. That's why he pushed his luck with the mob. That's why he went for your deal.
Do you know anything about it?
No, I don't. And I don't want to know. Why are you so interested anyway?
Because, Nancy, I want to know what I'm getting myself involved with here. I'm an outsider, remember?
Tell you what, I'm getting out of here right now. I got to get out of here.
Before you go, remember your brand, GFBD. God forgives, Brotherhood doesn't. Come here. You can't leave this place. Because if you do, you'll become the hunted.
Who cares, Stone? Let him kill me. Let him try. I'm going to take my chances.
Nancy, listen to me. I came to the Brotherhood for one reason. To get what I want and get out. But that's not to say that I can't take you with me.
You would do that? Take me with you?
If you play by my rules.
Oh yes. Asante sana. Ndio mili pale basi kumbe ya wale masoja inakuja basi kumbe kupatikana ni ardhi hizi. Maskini ni kwamba wacha makara wakuje waangalie ile miili na ambapo pale vikumbe iko hapa. Guy. Wale waliokuwa hapa masoja Maskini wa Mungu manze pale vile walikuwa na leader pale ni era hizi wameuawa. Na kisha wakaachiwa basi kumbe barua. Wala la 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 yaye. Kenye waliachiwa ni Mr. Whippleton ameiaga dunia. Mwenzetu na yeye walikuwa hapa na manzi yetu juu alisikizana. Na ikasemekana manzi pale vijamali mwambie banzi, ukifuata venye na babi pale nataka, itabidi nikimashamaliza kenye nimekuja kufanya hapa, tutaandamana na wewe, nitakubeba. Manzi akaona Isuru. Walikuja na chali yetu ni ara zenye hizi. Sasa wamekuja manze kuenjoy, manzi anampatia stories za hawa magaidi venye waga wanafanya na kadhalika na kadhalika. Lakini jamaa si wana habari already. Kimani amekuwa akimfuatilia. Jamaa alipatiwa basi kumbe address hizi ni za wale pale Thunder Street. Uweze kuingia pale basi kumbe na ardhi hizi. Kila kitu kiko sawa?
Look, I gotta make a phone call.
Ya, local. Lazima niweze make sure ni kwamba kumbe already nimepiga simu. Kwenda kupiga simu, kumbe anakalia pale bike aende. Kimani Choste akaona. Ayai. Kumbe ni cha hiyo. Sawa. Aramba tamda nimbitio samba tawa. Yule mwana FBI ndiye huyu. Na already sasa amekuja kumarati mwenzetu kwamba na kwa eti kuna saga fulani na ambalo liliweza pale basi kumbe kufanyika. Sikiza.
The hook, Joe.
What are you talking about, Lance?
Found two National Guardsmen murdered last night. Cunningham thinks he made a mistake by putting you under so soon.
A mistake?
A mistake?
Yeah, he wants to
Ndio. Sasa inabidi pale tuweze kumaliza ile story.
Sorry.
Lakini jamaa kauliza pale nishana kuwa na plani. Niko almost kuweza kumshika pale chance. Alafu unadaisha pale basi kumbe tuachane na ile story. Juu pale basi kumbe sasa pale vi wanajeshi wawili waliweza kuidedi. Nani atakuja basi kumbe kupatikana kama muuaji wa wale wanajeshi? Jamaa kadaisha that it's int and pale int impossible. Kidogo Stone Kota. Maskini yule pale basi kumbe Choste ndiye huyo. Ulia. Tuone kama utatoboa kurudi kwake mdosi wangu. Polisi nao walikuwa hapa wakaamua kumfuata gaidi. Naye mwenzetu ndio story isije kamfikia pale chance. Akaamua kumfuata ni yule gaidi pia. Aliamua ni kuweza kumfuata ni yule jangili pia. Maskini wa Mungu tizama. Ai! Anagejana. Oh. Kumbe hivyo ndo na venye pale unafikiria maskini wa Mungu. Wewe ule. Huyu anaonekana kai wa polisi kando. Rrr, jamaa kaona oguo niguo kuri we na muguka waku wewe na jaba zako na uji zako, kama hujakunywa kwa jali wa uji. Ai, hizi zingine pale basi kumbe sio uji na niyo. Cheki maneno. Nini? Ai, ni olimo hii. Basha. Sasa nikaumane. Sasa nikadongo mane. Alalala ya ye. Ra. Kwa tunnel. Jamaa tambui. Kijana wetu manze pale basi kumbe hataki wale magaidi. Kikosi chake chance kijua kwamba na kwetu yeye mwenyewe anafanya kazi na wana FBI. Naye Manguru anajua vizuri pale basi kumbe ajaribu kidogo afikishe ile ripoti. Basi mwenzetu kamduka pale oye. Njoroge Kawaru. Njoroge Kawaru akadungwa. Sasa alipoteza pale basi kumbe jia mwanzo amedungwa pale kwa maso bila ya kuexpect. Wala la ya ye. Wa! Unacheza na watu basi kumbe sampuli ya karare. Mtu na ambaye amekula jaba hadi anakikula ugali anaulizaga pale basi kumbe we kamukaragire jaba. Kwake hufai kupika chakula na ambayo iko na greens. Anaonaga ni kama ametema jaba alafu unampatia jaba ingine. Watu wa jaba wanakuwa na shida sana ya kukula greens wakiwa na mzai. Wala la la yaye. Mzai na yeye analala hivi apate ana jaba karibu anaweza tafuna hiyo nywele yako mzaeni pale karari. Wala la la yaye. Toka kidogo. Karare oye. Karare maskini wa Mungu maskini pale kweli wa sasa. Achini maneno. Kuna yote. Jamaa kamtukana sikiza.
Fuck you.
Gomeno. Ndugu weka weka we. Sidhani nimeje umefanya vizuri manzie pale viva varai. Kike wetu sasa alitaka kumjua chali yetu. Akakuja kutoanisha maguo zake, jua aliletwa kwake chali yetu manyumbani. Ajue ni kama huyu jamani polisi. Kidogo akaona pale basi kumbe picha yake pale wakiwa na nani? Na yule basi kumbe sasa jamaa wake. Kidogo Whips poses for death penalty.
Hiyo pale basi kumbe ni yule jamaa na jina Mr. Whippanton. Kumbe simu yenye ilipigwa ilikuwa imkujie jamaa tabulikane na jina nani? Mr. Chance. Lakini ikamfikia manzi. Ikasemekana pale ile picha na yenye Chance alinifikia pale alinitumia ilikuwa ni ya jamaa fulani basi.
Driver's license is cross-indexed with a guy in Mobile named Joe Huff.
Exactly.
Joe.
John Stone ndio picha na ambayo nilitumiwa. Lakini nikiangalia basi kumbe pale kwa driving license ya picha na ambayo iko sawa na yule jamaa ni ya Joe Huff. Kwa hivyo manzi akajua jamaa anamcheza. Inawezekana mwenzetu ni polisi. Inawezekano mwenzetu ni polisi. Cheki alimuua Karare na hataki kutambua, hata aoni ni kama alimuua. Ah, ni nini? Niki?
Something to say.
Jamaa nataka uniambie ukweli. Kuna jambo linaendelea kati yetu mimi na wewe na uniambii. After ulikuwa umenikataa, mimi nikakubali. Tukafanya venye tulifanya. Na ukaniahidi kwamba nakuitia kuna ngori. Ai, favarai.
I got a few names.
Ha?
Look, Stone.
Look, Stone.
There's a lot of things I can accept.
Uh-huh.
And there's even more I can ignore.
Right.
Look at me.
Look at me.
Right at me. Tell me you're not a cop.
Tell me that you are not a cop. Jamaa kamsha?
You're right, I'm a cop.
Mimi sio karao. And then you know I am a cop. Manza akaona ni kama mchezo. Yu jamaa kama angesema yeye si polisi, ingekuwa ndio hivyo. Kumbe kuna matanga yake Karari. Cheki. Mdosi ndiye huyo. Mukajuragira keburu. Kamugurukaga. Ai, teji Karari penye amewekwa na ile bike yake. Maskini. Na yao inakuwa ni kama sherehe. Jasi nyamazeni.
About ice, except run his mouth a lot.
Sikiza.
We all know that. But we...
Ujamaa alikuwa msero safi, nataka kama pale vi mwenye alimuua ndo tusije tukajua ukweli. Juu jamaa pale vi ni mtu na mwenye alikuwa na hisia za umbali sana za kuja kukuona msaliti hapa. Bogi ni aje? Bogi nasema ndio. Na mwenye alimuua manze aendi mbali. Bogi ni aje? Na mwenye akamuua ndio huyu. Karirumi. Na mpaka yule mwanarashi ako hapa. Hadi manzi anashikwa na ile roho ya kusema ndio.
He'd cut your balls off and give them to you in a plate.
Ya, nijijua ni wewe ulimuua ningekata hizo pale burungo zako za katikati ya miguu. Niweze kumweka akiwa katika pale aeroplane ya kwenda juu. Nimuuzie ikiwa pale basi kumbe ni kama pale juu kukaranga. Na juu hiyo story imepita manzi na jamaa amekufa. Tuko na kiapo mwenye akamfanya hivi, lazima atachipata cha mtemakuni. Kabro. Haena kila iko giki ni uguthii ukinyuagira kwa ngoma. Kale hau. Njoke riu. Ah. Eweta. Wethiaga. Cheki. Na wamemweka pale kwa bike alafu juu ya gari lingine. Kisha amwagiliwe petroli, hiyo ndio mazishi. Niwona uria best ya mimi yakua. Umenye riu niwe ũracoka witho ũkue kana ũtũre bunda. Huyu mwenzetu akajua hii bado. Ya, mkijua ni mimi nikafanya hivi. Sasa hii jamaa kuwa nakutafuna zile burungo zangu badala hiyo kiraiko. Petroli kisha na maana. Jamani atekete na wanafurahia. Sio ni ahia, ndakahia kwa ngoma. Imagine jamaa amechomeka hata ichomeka kwa shetani. Na wewe nĩ ũramũragire we ng'ombe. Njigio tinio sio. Sikio harĩa. Niseme ukatwa ziwekwe pale. Kwani wololo. Kumbe cheki manze pale viruga namna gani?
So where in the hell is he?
Wololo. Maskini kumbu na habari manze pale virada ni gani? Salia tu pale vina wale wana FBI.
Look, I'm getting...
Weta kura ndirakurire wĩra ũcio tige. No kotia gwa nĩ gũkua gũkua funda. Wololo. Makosa ni kwamba kumbu na habari manze ni aje. Hapa hivi kweli jamaa aliweza kuonyesha pale mambo ni mawili.
From Martinez down at the old fish factory.
Lakini jamaa kadaisha pale hata kama mambo ni mawili, mimi nilikwambia pale vi haja yangu niweze ni kwamba kweli ile burungu isheza pale kufika kwake Martinez. Martinez ndiye yule mwana mafia na mwenye iwapatia kile kikosi cha mabikers, yani ma brotherhoods pale, basi kumbe pesa nyingi tena zaidi ya sana, na kutoweza kuwashika wakiwa ni wote walikataumana. Jamaa dosi kuulizwa alisema ndio, lakini zile matawa zikaenda kwa street, wewe ndio utalipa. Haisuru ndio hizi pale zile madawa maskini container mzima mzima. Brother, mambo namna gani? Rada nianze pale vi kumbe brother. Noma ni kwamba pale vi cheki. Aha. Kaingainge ndio.
Na mwenye akaweza kuzileta akijifanya yeye mwenyewe pale ni pedla. Ni jamaa pale kumbe mwenye alikuwa amepatiwa contract kama dere kuleta zile madawa brother. Kagua abana kabisa ni kwamba kumbe ni zile action kwamba kweli zimepigwa parking pale vikweli ni zile zile. Kisha mwana manzi pale vikumbu na habari ni aje anyenya katomoka tomoka nyodoka kurehe murigo na nyumusokere mujokerie guoko ni uri itarenda ni ujinga nenye pale basi kumbe sasa hivi na sitaki ala urande jeji goko kanjukire ku mwathani tondu mũnjarire ndehe mũrigo rĩ ai ũyũ nĩ warehe thĩna nyita mũrigo waku 50K. Jamaa kamwonyesha pale mwenzetu, wewe manzi hapana. Ilikuwa katuweze kubonga brother. WhatsApp hivi kumbe manze hii biashara inaleta pale kumbe dogo dogo toka. Natokea na miario. Taoneki. Bro, ilikuwa watumia hidia na pale vini aje unipe hii 50K alafu 10% ya ule mzigo utauza hapa.
Turning over a million. That ain't even 10%.
Exactly. Hi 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 hi. 10%. Hata mzigo si yangu. Na unataka 10%. Hapo hivyo kuna ngori.
We had a deal, man.
Great deal. Uko na nini? Jamaa kadesha pale ni aje?
We had a non-negotiable deal.
Yeah, well, Stone, everything is negotiable.
Everything is negotiable, and pale vi negotiable.
I got my negotiator right here.
Na niko na negotiator wangu ndiye huyu hapa. Jamaa kacheka kamsha pale, acha nibonge na boss wangu.
I'll check with my boss.
I will check with my boss. Lakini kabla aweze kwenda mbali, kumbe hii jua pale ni story ya ma FBI wawili. Na ndio zangili amini pale vi jamaa mwenyewe ni gaidi. Nikirauga abe akue piga wana. Ni atia we. Kampiga marisasi mbili. Mbaya sana. Guatinywe.
Decided not to negotiate.
Yeah. In my business I try not to negotiate. Waga najaribu sana venye nani akuwa wewe kweli. Cheki chase. Amini. Togecoka guthuke we. What happened? Tata niki kurathie we. Nini kimeendelea? Wewe, kwanza tukinyie murigo. Kwanza tufikishe mzigo. Cheki jamaa venye anamvuta vuta manzi. Ndio najua pale hivi kumbe mwenye tu anafaa kuingia pale na kwa hili gari na yeye ni manzi yetu. Lakini mwenzetu alikuwa anafikiria watawashika pale magaidi virahisi tena zaidi ya sana. Asiwe na habari already, jambo gumu tena zaidi ya sana ni kuweza kuwashika pale hivi kumbe ni hawa magaidi baba. Chance pia alikuwa pale basi kumbe na zake. Na ukweli ni kwamba anajua ni kwamba kubwa sasa. Manze pale hivi chalia kuna bali penye namba kwa pale viweza kaenda. Brother brother ni aje. Cheki bogi already safari ikaanza. Maskini pale ni kwamba kumbwa sasa hivi wasina habari already magaidi kimeweza pale basi kumbwe ni kulio mwana wa sasa. We ona ndirakurire watho no ũrĩ ũmwe wa Musa, gũtirĩ ũngĩ ũreterera ũkorwo wĩho. Hakuna pale sheria zingine, ni zile zile pale kumbe zake Musa. Ala. Iko nini manze pale vi kumbe wa sasa hivi pale vi kijana wetu alijajua vizuri hapa sasa pale vi kumbe ni action kwamba kweli ashaweza kuwa mjanja. Na ukweli kuwa mjanja ni kwamba a make sure ni kwamba kweli wa sasa hivi amekusheza pale basi kumbe sasa ni aje. Make sure ni kwamba pale wa sasa amekusheza pale wacheza hao majangili venye watakapoweza wapatikana, lakini kumbe akidhania mchezaji alichezwa yeye mwenyewe. Cheki maskini kumbe una habari mambo namna gani? Kenothi adie huyu ndakara makugate ndarathwo wakũrathwo nĩ inyuĩ mutasire nini mimi mtu aweze kunifyatua bado kidogo maskini. Kumbe una habari manzie pale ni aje alikoweza kupiga simu kwani kunaendaje? Aliambiwa pale basi kumbe wagwatuo tuothe. Kwa nini bwanako kupeleka basi kumbe jamaa maskini kama utatoboa oye no Ngai na araika arĩa menjute ithaa rĩu labda Mungu aweze kukuhurumia nani. Kiki akaweza kulia, anauliza manze, kwani rada ni gani? Nini kinachoendelea? Akaambiwa manze pale hivi kulingana na venye iko utabidi uweze kunyamaza. Nilikwambia ifuatalo unataka kuniamini, lazima uweze kuniamini basi kumbe kwa moyo wako wote. Maskini kiki akona isuru keke jeke uguo wauga makosa. Oi manze Noma tena zaidi ya sana. Nguri tena zaidi pale basi kumbe zile nguri zingine manze. Kwani already pale basi kumbe chali yetu ajueni kwamba kweli sasa penye namba kwa kaiza kujiingiza brother manze pale vi. Hapa idha ni kifo ama kaumane mbaya. Kiki akaangalia akajua pale jamani polisi. Ogwo wewe mothigari ng'ombe noe. Na uwezi ukaniambia maskini. Ni nyandaga taya metu wa kumenya. Watu nambo pale wanajifanya kuchua. Imagine. Jamali kuja kauliza manze kunaendaje? Tonike kurathi na pere. Tiga mucenewe.
Hey, what's the matter?
Oya. Nini mbaya? Jamaa kabwa pale kulingana na venye iko. Hey, tumeona tukupatie pesa zako, wewe uende. Hivi ndio si waga tunafanya biashara. Akamwambia hapana, biashara iko tufanye na wewe. Kwa hivyo tutaongea kesho.
Off my horse.
Akamwona kuweza kuchukua pale basi kumbe sama nze pale bibaki yake atoke. Ataki basi kumbe story mingi. Na menyerera muno ciako itiri aria guo ureciria. Makosa. Manzeni aje. Kumbuna habari pale jangili alichekia kaona ugathie bia si metha iguru ona ng'ori hata kuburi. Lakini penye jamaa yuenda kumbe ni kwa wale pale basi kumbe wana FBI wenzake. Na akajua vizuri manzi. Wasa pa hivi kumbe pale kuna noma. Walalai mambo namna gani pale? Alipofika ni area zenye hizi maskini ni kwamba kumbe manze pale vya anashindwa ni aje. Ma FBI wanampangia nini hasa pai? Mrabangire ati athuri aya. Nini ambacho pale mnachokipanga nyinyi?
What happened out there?
What happened down there? Ilikuwa pale basi kumbe tuweze kuelekea pahala fulani lakini kikaumana.
Deal went down at a different.
Na nyinyi wenyewe mlikuwa mnajua pale vi kumbe kataumana. Plani yenu ni gani jamaa kambwa pale vi? Kunazo madawa pale za 5 million na ambazo ziko kwa street. Hizo zikiingia itakuwa ni noma. Na zile madawa sio madawa hivi hivi. Ina maana ni kwamba ni madawa na ambazo pale vi kumbe hatari tena zaidi ya sana. Mwanake rĩu hĩndĩ wathukia gĩtamati rĩngĩ.
You can't go back there. There must be armed people.
You can't back and go back there. Jamani daisha pale lazima nihakikishe ni kwamba chance hajaweza kuziuza zile madawa za kulevya.
Joe.
Joe. Ni wĩra ni waku rĩu. Kazi kwako sasa. Make sure ni kwamba lile gari hata iliweze kudestroy zile madawa. Wala sivyo manze pale vi kumbe kaiza kuuma namba ya wadadi. Iko nini wewe? Ala. Holande. Makosa ni kwamba kumbe tizama kagusura mambo manze pale vini aje. Kabisa ni kwamba kumbe wa sasa hivi chaletu walikamu. Wale makastoma kina Dimitri wako hapa. Kabisa ni kwamba aliweza kuambia ni aje. Oya, simamisheni hilo gari. So gua sawa. Ate turugamie ki? Jamaa kaona sawa. Mara gakurugama na niĩ nĩ mũkũmenya ndĩ kĩrimũ. Mtajua mjinga sasa ni kuachanisha lile trailer pamoja pale na kile kichwa cha gari. Mwenyewe mtaenda na gari ndio mmenunua kwa hizo pale milioni pale hivi kumbe 50 pale hivi milioni 5. Mimi nibaki na trailer. Nake the container imeenda loose kidogo kwa petrol station iliyokuwa karibu manze pale hivi machafuko chaos bana. Bana namna gani pale wa sasa hivi manze pale vile bakini aje chalie tu. Yes. Ameshamaliza pale basi kumbe kibarua chake kumbe una habari magaidi na wao hiyo haikuwa ndio ati pale vi haja yao kubwa. Hapana. Haja yao kubwa ili kumbuka pale ni yule msee na jina Mr. Warburton.
Baby, fast.
Na kumbe kuna kesi na ambayo inaenda kule kotini na yenye itakuwa pale vini ya kuweza kutoa hukumu ya kifo kwa yule jangili pale mdosi wa hili bogi pale vi la wale mabikers. Mwenzetu akiwa yuataka zaidi aweze kuhusika katika ile story. Ndio huyo. Alipofika hapa alipata manze kuna chopa la kijeshi. Kashindwa kwani kunaendaje? Kumbe jamaa alikuwa ameinkurudiwa kwa ile dig day. Na already amejulikana yeye si kitu mzuri na wale magaidi. Amejulikana jamani polisi. Kumbe yule manzi venye tu alijua story zake hakumwamini mwenzetu. Tena akamwamini jangili, yani jangili zaidi kuliko mwenzetu. Kwa hivyo aliweza kuambia kila kitu. Na jua alikuwa anajua hata yeye mwenyewe akawa ako tambani. Kufika hapa mwana kera kwire Ngai. Mundu ucio urageria kugeria twageretie tene tukiremwo tondu wina thina. Niĩ thũire mũno mũndũ ũrani saliti niĩ. Mimi huwa nachukia sana msaliti. Mwanaume manzini aje. Ai, ni nini mbaya? Huyu demu yako manze pale vile ulimwamini na nikakwambia. Ndio maana ulimwambia pale tuachane ili kwamba uweze kumchukua umtumie venye pale vile unataka. Oya.
Kidogo yule kadhaa pale mwanarasi, yani pale mwana Mexican aliripotiwa na akamwambia pale jamaa, what goes around comes around. Nilikwambia.
¿Cómo estás, my friend?
Aha.
I told you. Don't fuck with me.
I told you, don't fuck with me.
You do.
Na sasa uko pale hivi kumbe unateki. Nani ana rap sasa? Who is rapping now? Yes. Teki.
Around.
Jangili aliweka pale marisasi akaweka tatu. Mbili za huyu mwana pale Mexican mwenye wanajigamba pale anajua sana. Huyu ana faida. Amefanya vizuri kumpatia chali yetu story ama kuwapatia story. Oya. Na ke modo we tutima guo. Te ni ndikoragwo na watho ũcio wa kuga atĩ anga kĩ wewe kufa wacha mali alafu tubaki na hiyo farabanga. Eh? Huyu ushamuondoa. Amekuambia uongo ati maheni. Ni maheni maria njũĩ ni ati ndaciarirwo itarĩ nguo. Ati ko nĩ njĩkĩraga. Hizo zingine zote bado kidogo. Ate kufa manzi pale kumbia kadedi. Makosa uishe. Atakiki hana bahati. Jamaati pale hivi ni kumbreak heart. Akaamba hapana, wewe sijakumalizia. Kamebaki kamoja hapo hivi yako. Kumbe jangili akasahau alimempiga pale yule kamwana Mexican pale risasi mbili na manzi moja. Gona theha.
Mount Heaven.
Sasa pale hivi kumbe ni wewe ulio pale kubwa na haja zaidi, si yeye yule jamaa. Manzi ilikuwa ni muue, ni venye tu liingia pale kwa bogi langu. Nikaona nikudanganyililia na yeye. Nikidhani utaweza kunifanyisha biashara safi, ukaweza kuwa msaliti. No, ni time ya msaliti kudedi. Kupiga risasi haina kitu. Guy. Gwekirite ithatu. Gwathiĩ atĩa? Kĩmenje makĩte hakuhĩ gĩthugumĩre gĩkware. Kimestuka takriban kijikojore. Oya mũcinga Kimani. Haya. Ukauga.
The state
Kumbe sasa hapa hivi ndiko pale penye kesi itakapoweza kuwa.
sentencing of
Na wana FBI ndio hawa. Ndio wanamsafirisha pale ni yule jangili.
member of
Mwenye namba pale ndiye alikuwa pale kiongozi mkubwa wa hili bunge litambulika nalo ya jina pale basi kumbe the Brotherhood.
was
Kagua mambo. Msafara maskini ndio huo. Majangili na wao wako na plani ya kuweza basi kumbe kuingia ni kule kotini na waweze kufanya pale mashambulizi pale ya hali ya juu tena zaidi ya sana. Cheki mwenzetu alifanya hesabu akaona manze pale yule kamwona. Yes, Russia ndio anatengeneza ile burungo. Kisha na maana kila mtu aweza kukabidhiwa walkie-talkie hapa. Kamano hakupewa. Akashindwa, mbona mimi mnanichunja manze? Ndio Kamano.
Leroy?
Aha. Na hii ni yangu.
What about me?
What about me man? And me man?
You gonna stone?
Ah. Wende wale ile stone gwito eh.
Blow?
Eh manze pale bi, it's gonna be fun bro. Eh manze utakulipuka mbaya. Ha?
Perfect.
Ũgũthiĩ mathi haga haga, arabu ndĩrakũripũrĩra ndege igũrũ. Na nĩ pilot. Nyambe nyue ndĩyo. Kaigua gĩtarũka mai. Wacha. Sasa gari na yenye haikuwa na umuhimu wowote kule kwa lile koti, kwa lile White House, linatupwa kando. Watu wa media wanasafiri miguu. Unapaki dinga kando, kisha na maana unaenda namna hiyo. Kisha na maana watu nambo pale ni masoja ndo hao. Watu nambo pale basi kumbe ni wafanyakazi katika ile place. Kawa nganga. Nginya uhuru gatabara. Kumbe jangili alinyoa madevu akawa pastor ndiye muhutia magai. Murathaka na father mugima. Pastor John Waithachi. Ije ni brother ke DJ Migo. Wa cheki. Ala. Ndĩroka kũmũhe kiugo kĩa mwathani. Na mũmenyerere mũno mũtikahĩtie ndĩmũhũre ta Jesu kanitha-inĩ. Chungeni zaidi. Kule kotini wanauliza jaji atakuja saa ngapi, na ujue hii ni Supreme Court. Lazima ikuwe na majaji 7. Na ambao pale basi kumbe sasa pale vinu wa kuweza kuamua ule uamuzi. Wala lai. Ala. Wamo ndio huyo. Yeye ni mwana FBI. Na jangili anamjua vizuri Rance Atkinson. Cheki. Anamjua vizuri tena zaidi ya sana. Majaji pale ndio hawa. Wote basi kumbe niweze kujipata pale kila mtu na kiti chake. Waelewa pale kama kawaida Supreme Court waga si mambo mchezo. Jangili najua moja moja bila kioho. Yaani keito ni nyumu murakua. Mkininyoga nyinyi ndio mtakufa kwanza before.
Session.
Aha, session imeanza. Magaidi walikoboa ndege ya kijeshi, ndege ya nchi, wasumbue nchi. Tizama mambo. Chali yetu ndiye huyu. Yeye ndiye atapatiwa kombora moja kwa moja mpaka kule kwa lile boma.
Yes. Alikuwa pale kule nje. Ilikuwa pale magaidi watoboe kuweza kumtoa mdosi wao area zenye hizi. Kule pale kwa koti, jangili alikuwa amewekewa bunduki. Nikakwambia pale magaidi ni magaidi tu hawa. Plani walikuwa mipanga vizuri. Dakika ni 2 na pale zimeanza kutik zile sekunde. Makosa. Iko nini wewe? Ruza! Uko gathokire. Yes, jangili anajua jamaa kuangalia akaona pipe ya mafuta. Ngai, nenye mutio we Ngai inyuĩ. Ĩno ndĩramenyita na joint ndĩ haha gatagatĩ nayo.
Court.
Sasa majaji niweze kutoa uamuzi wao kulingana na judgment iliyokuwa imefanywa ni upande wa pili.
It's evidence.
Ushahidi utaweza pale basi, kumbe wako nao. Hakuna kufanya hearing, ni kutoa uamuzi. Pastor ndiye huyu. Gari mumuite mushinga wi haha. Ndĩ sembe. Kana gĩciko gĩa tĩri. Huyu naye ndiye akona bogi lingine kwa hili pale basi, kumbe damba. Cheki mambo. Ololo. Kidogo chopa liko area jamaa pale ni angengone kabisa, mkono mmoja tuweze kujitoa pale upande wa pili, itakuwa runga pale vindo hivyo. Inywe ngoma ici ndamwira joint ya kata mmoja kisha toka wewe kisha na maana lekerau ucio tu hau nĩ gwa thĩna inyuĩ nĩ mũgwĩthambĩte mwatembo mũnyue maĩ mafuta ya ndege kama kawaida unaelewa pale si mchezo pale. Yule soja mwingine akaamua kung'ang'ana pilot naye ni ang'ang'ane nayo nende nayo kama u oraga mundu ucio njuke twarie, na bado kuna cheche zinazotoka pale, kumbe ni ara zenye hizi. Anytime kitu inaweza ikalipuka mwanzo ukajua vizuri mafuta ya ndege.
Sorry, sir. Gotta inspect your load. This court, the defendant to die by lethal injection.
Right. Jangili akaweza kupewa basi kumbe kifungo cha kunyongwa. 3 seconds wewe umame. Kaifafa. Niko kuu.
This asshole.
Mthuri mnataka soso. Kuja. Kuja kura mali sasi. Wewe ndo na mwenye ukamshika mdosi wetu. Wewe wathie kuwe. Amenyokue. Jangili sasa kamka. Fyeka kila mtu basi kumbe ni aradhi hizi. Maskini wa Mungu. Ala. Wala. Maskini sasa kimeumana. Rance Hankinson. Mr. Chance akaamua ni kuvunja watu mwenzetu jua pale, kumbe yuna time ama yuna muda, yuna kibarua ya samani cha kuweza make sure ni kwamba ameshuka katika lile aeroplane. Magaidi jaji ukoha mundu gwitwo ni urakua mbere yake. Sasa wewe kwanza Mr. Welpanton ndio utakipata cha mtema kuni. Cheki venye wanachomoka kule basi, kumbe kwa lile dinga sasa. We ndimuhonoki ninyenda Kristo. Oh. Ogatwa ni honokete ngenda ngoma. Cheki ndeire. Ndere anaitagwo kadaire. Wala la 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 la.
Moment like this that I think of my
No mũcinga ũyũ ũrutaga wĩra ũrĩkũ?
which were.
Kũraga agũrũki. Kufa kwanza. Mwenzetu sasa amemshika pilot. Weka chini. Ngai goko ni gũthũku. Karani wa kote anapiga simu kumeharibika. Anapata mogoroki mwingine manze pale vya anakuja kama shaitan. Wala la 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 ya ye. Tondu nĩkĩ? Unakaribisha wengine unapatwa. Tamba twe gĩkĩ. Nyambe nguone ũrĩa hokaga rĩu. Twambe tũbange wĩra rĩu tũkenete. Makosa. Mwenzetu akafanya hesabu akaweza kuelewa vizuri manze pale hapa kumedhoga. Hapa kumeharibika basi kumbe brother mpenzi mtizamaji. Cheki venye na ambavyo pale wanavyodunda pale basi kumbe ni wale mawenda wazimu. Woi, ndege tu. Haiwezi tu hapa. Makarao na wao kuona venye inakuja wakaamua kuipiga marisasi wajinga. Wasijue kwamba mwenye anafaa kuwaokolea Brian Bosworth ako hapa ndani. Ma FBI wanasema wacha ni ujinga. Mwanzo Stone ako ndani maskini. Stone ako huyo ni Stone, huyo ni Joe. Wacha ujinga bana. Joe Stone ako ndani. Hawa nao pale wakapiga marisasi wakaamba kwanza huyu akaanza kuambia watu, "We! Jitagua Materu. Nimetoka Ukambani na mimi ni kitu mbaya. Kitu mbaya. Mimi ni kitu mbaya." Bas, magaidi wakaamua sasa pale vini kuchomoka. Oya. Nikumaili male washambeba pale mdozi wao. Washambeba pale basi kumbe na ambaye ni mdozi wao na sasa ni kuchomoka chomoka. Joe.
We're out of here.
Kitogo pale tunatoka area zenyewe. Jamaa naye akapiga simu akadesha niaje?
Just don't die.
Yeah.
Bail, you're on your...
Huyu ni Stone. Akamwambia pale basi kumbe Stone kama uko juu na uko na pilot wangu, you are on your own.
Mtu yote asitoke hapa. Kidogo jamaa akaona kama niko on my own na niko juu ya ghorofa. Tinga. Hadi kwa magaidi. No! Wamenya ukauge. Wamenya hali ũgwĩka atĩa? Ukijua utafanya nini? Maskini mwingine kuchomoka. Gai! Mũndũ arathambio na mtu anaoshwa na kopa. Mtu akichomoka nje anasafishwa basi kumbe na makopa maskini. Ala. Just ona. Hapa kuna pale basi kumbe cha mchezo. Cheki venye gaidi anafanyia pale magaidi. Akaona unaosha wanajeshi na marisasi wewe. Unamiminia marisasi wanajeshi. Gekue. Gai! Tenia jacket na 19, jacket na 19. Yaani nikusema basi kumbe nimekuja na manyuma nyuma. Makosa. Gaidi! Gaidi! Sema kuchomeka na ndiye alikuwa anaokolewa. Ndiye amesababisha hii story yote maskini. Kwani kumeendaje? Negasugi, negasugi. Kufa ngui. Wacha mari maskini. Mr. Stone. Nasema hivi, mimi ni yule mbaya sana. Kwanza kafyatua makarao. Mimi naua polisi. Unaua polisi? Jamaa akasikia. Oh. Kumbe nikienda pole pole juu mimi ni polisi ama nikienda bio bio mimi ni polisi, ataniua. Sasa alisikia pale best yake yule Kamaku akiuliza manze, Gakago, mbona unafanya hivi? We Mutesia, mbona unafanya hivi? Mimi ni fan wa Chelsea na Chelsea haiwezi pigwa nikiwa hapa. Mimi ni fan wa Chelsea. Chelsea haiwezi pigwa nikiwa hapa. Gakago ndiye huyu. Jamaa akamuona mwenzake. Na yeye mwenzake ni mjinga, anakuwa na delay ya kutani. Hoi, umekuja. Kakago ameleta ushike mpale viusenzi hapa Mutesia. Mutesia naye aka. Oh, Gakago. Kwa akaonwa kando. Goi, Mutesia pia wase ripoti. Huko juu ni kubaya haki angai. Huko kumeharibika mbaya mbovu. Makarau akichomoka pale na penye Lance Atkinson na yule mashinani wake wako. Kanauma na mbaya. Wewe mnene ukakature makarau wanauawa. Mnene ukaketure. Mdosi harakisha tuhepe. Huku kumeharibika na ndege inaisha mafuta. Joe ilikuwa kwa Baraita peke yake. Kabraita ndiye ilikuwa tu na mafuta. Kwa Charles tuona venye magaidi wanabebagwa. Ujue si ndio tunakuwa wajinga. Huyo alimwambia Monio pita na huo jamaa. Na gaidi akatoka. Mbona hakumwambia wapite na yeye? Kama ni mtu alikuwa na akili mzuri angemwambia tupite na huyu jamaa. Sasa alimwambia pita na huyo jamaa. Inda. Inda. Na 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 la la. Okawewe. Oh. Moja akatolewa. Dudhi kwa chopa. Mara mbili kakatanishwa. Maskini wa Mungu. Bahati mbaya walikokuwa makarao wamekampa. Hapo ndio pale basi kumbe ilikuweza kuanguka. Bas, Kimani. Anajua vizuri huyu jamaa anaitwa pale basi kumbe sasa Chosti. Chosti. Res Hankinson. Taratibu. Mdogo mdogo basi kumbe kuangalia kaona woi. Kabeni ka Munyaka. Kabeni kutoka Munyaka amekuwa pale basi kumbe ni aradhi hizi. Kana kuwa na kilabu fulani ni Lazarus. Juu ni kafupi kanasemaga ati kenyewe ni ka Zakayo. Wolelelele yaye. Kabeni ka Munyaka. Kamerara namna hiyo. Jamaa kaona pale kumbe hapa kimeumana. Majaji wame unaona si majaji. Ya kwanza ni maembe kuja nyang'awi. Na venye ulikuwa unastunya. Kumbe ni maembe namna hii. Haro kichwa ya mtu abaki tebre muka. Penye aliangusha kuna bunduki. Takura danyito ngago tema we. Amekuwa Mumero akabadilisha kuwa Mkamba. Ngago tema. Wewe. Ngago tema tambomu. Afikie ile pale basi kumbe sasa pepeta. Wolelelele yaye. Kidogo hivi. Unacheka nini? Nimekula jaba na ni yangu. Kwanza nimekula muguka. Yenye nambo pale ni fresh. Maskini ukavawe. Eh? Unajifanya Momero na wewe ni Kirinyaga. Mwathani wa iguru. Nathi nijikire PE. Kazi ni kufanya PE. Mtu wa rika ya KK. Oye.
Maskini wa Mungu. Oi, ngũtha rĩngĩ ngwĩtanĩre. Kachomoa bunduki. Kai ũcio ndiwĩtigĩrĩte Ngai wa igũrũ na thĩ. Kutsapa nyang'awi. Unaua watu, unaua unafikiria wewe ndiye mwenyeji. Njũraga oh dear. Oh. Kai wĩna mũnyaka ndũrĩ. Ndatiga rithathi ĩmwe. Gũtũ, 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 gũtũ. Ritho gatagatĩ kana iniũrũ. Ũkwenda atĩa? Kwenda haina. Wĩna mũnyaka nyingĩ. Ndakua itarĩ mũrathe. Ndakua itarĩ mũrathe. Nimekufa kama sijafyatuliwa. Polisi mko wapi? Huyu jamaa ataniua. Polisi ndio hawa. Nani anaita polisi? Nani anaita polisi hapa? Unaita polisi wewe nyang'au? Kuja hapa wewe. Wewe ni mali ya serikali. Kwani hapo na mshiki huyo na tulikuwa na yeye wapi? Ndio huyo pale basi kumbe sasa. Jamaa anaitaka basi kumbe Sakaja. Ah, gota. Sakaja. Unagotewa na nani? Chukua bunduki yako. Unasema gota. Kai kavagokua. Akaona polisi akona bunduki. So akaamua kuchukua ile bunduki Lance Atkinson amfyetua mwenzetu kidogo. Maskini. Woi. Yenda muno rĩ. Ĩkũraga mũbibi. Yenda muno rĩ. Ĩkũraga mũbibi. Oye. Alipenda sana kumwangamiza mwenzetu. Kateremka kama saitani. Oh yeah, oi buddy. My first time ufanya niue mtu. Sijaiweza uwe mtu. Nimeretire. Unaretire na mimi nimeua wangapi? Wewe ni ng'ombe ya kabisa. Wewe ni ng'ombe ile ya kabisa. Unajua nini? Kuanzia sasa tufungue pale chachi yetu. Kama huyu jamaa tutakuwa tunafanya kazi na yeye. Usiwahi niambia nimchukue basi kumbe sasa Mr. Joe Colt. Yaani pale Joe Stone aweze kuwa basi kumbe manze pale vi. Ndiye jamaa wetu wa mkono. Ikiwa basi manze pale Joe Stone anatuamka staili kama hiyo. Na basi nikicheke The Stone Cold. Mwisho mwisho.